Tumepata mwekezaji anaitwa Franone, alituambia na kwenye mkataba wake na serikali kwamba ataanza uzalishaji miezi 18 baada ya kupewa leseni. Mwema huyu amepambana ndani ya miezi 6 ameanza uzalishaji. Mgodi huu ulikuwa umechakaa, ameweka uwekezaji mkubwa, amekarabati, ameajiri watu 328. Watu hao hawakuwa na kazi wakati uliopita. Kwa muda mfupi huu ambapo sisi tunaamini kwenye wizara, tunaamini bado yuko kwenye ujenzi wa miundombinu, ameshafanya uzalishaji, ameshapata kilo kadhaa na zote zimepelekwa kwenye masoko na fedha tumekusanya kama serikali. Ameajiri watu, tunakusanya kodi kwenye ajira ya watu hao na tunakusanya kodi kwenye madini. Ni Mtanzania ambaye ametupa heshima wa Tanzania. Tumekwenda pale, tumemkuta mama mmoja ameongea jambo moja limeniuma sana. Alikuwa anamwambia Mheshimiwa Sendeka. Mama yule akasema, mngeleta mgeni, mimi sijui kizungu, nisingeajiriwa hapa. Lakini mwambie Mama Samia ametuletea Mtanzania mwenzetu, hata Kimasai tunazungumza, anatuajiri, lakini na mshahara anatulipa tena bila kuchelewa.
Tumeona furaha wa Msao kuendesha kampuni, tunaweza kwenda kwake, lakini kama sio Masao hatuwezi kwenda kwake, na Kiingereza hatujui. Kwa hiyo na jina yangu naitwa Nai Leian Mama Sita, ni mfanyakazi wa kampuni ya Franone Mining. Tunafanya kazi ya kufunga tambo ili kusaidia kupandisha udongo chini. Na kweli Mheshimiwa Dotto Biteko kaka yangu, kwa kweli tunashukuru sana mwekezaji wa kampuni ya Franone kaka yangu One, ametupa ajira hapa, tuko wamama 14 na wengine wengi wako pale, wote tunafanya kazi na tuko kwenye ndani ya ajira na tunalipwa mshahara kwa muda sahihi. Na japokuwa alikuwa anakuomba Mheshimiwa Dotto Biteko, waziri wa madini, serikali iangalie kwa jicho la huruma kampuni ya Franone, kwa sababu serikali ikimwacha kampuni bila kuangalia kwa jicho la makini, Onesimo hataweza kuendesha. Napongeza sana, tunajisikia amani, tumeona furaha wa Msao kuendesha kampuni.
Kawaida yetu sisi Waswahili tunaamini ili mtu awe mwekezaji ni lazima asiwe mweusi, awe mgeni kutoka mbali. Huyu bwana ameleta heshima kwenye sekta hii ya Tanzanite, na sisi kama serikali tutamuunga mkono. Biashara ndani ya ukuta ni biashara huru. Una jiwe lako muuzie fulani, asitokee mtu kukusumbua. Una jiwe lako unataka kumuuzia mtu fulani, muuzie mtu asikusumbue. Ila mtu yoyote anayenunua jiwe akifika pale ukutani, lazima tujue hiyo hesabu. Jiwe linalotoka ndani ya ukuta kwenda nje ni lazima lihesabiwe, lijulikane thamani yake, linakwenda kuuzwa wapi, kwa sababu humu ndani tuliokuja tunatofautiana. Mwingine ukimwambia naye apeleke pale ukutani, ana pisi inauza shilingi 3,000, gharama ya kumtoa hapa kumfikisha ukutani ni 5,000. Hiyo jiwe atapata faida? Atapata hasara. Kwa hiyo ninachotaka niwaambieni, humu ndani ni biashara huru, ndani ya ukuta. Ndio maana linaitwa eneo maalum, eneo tengefu. Ni tengefu na biashara zinafanyika humu ndani. Badilishaneni mikono kwenye hayo mawe, lakini mabroka na madila mkiyapata hayo mawe yapite, yasajiliwe na serikali, yajulikane yanakwenda wapi. Mnanielewa ndugu zangu? Mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka na nyie mshiriki kwenye uchumi wa madini. Wakina baba, vijana, wasaidieni wanawake na wao washiriki kwenye uchumi wa madini. Jamani, tumetoka mbali. Tumetoka kwenye mazingira tulikuwa tunaamini mwanamke kwenye madini kazi zake zinajulikana, ni kupika, kuuza soda, kuuza vocha, madini ni ya wanaume. Sasa hivi biashara imebadilika, wanaume, wakina mama wanaomba site, wanatamani kutupita. Nimeenda mahali fulani nimekuta wanawake wana kikundi chao, wamejenga mpaka na hospitali, wametoa na msaada wa ambulance, ni wanawake. Wanaume mkiona hivyo mjue wanawake wamehama kwenye utaratibu wa kuuza wali, soda, nao wanataka kufanya biashara ya madini. Tuwaunge mkono wanawake. Uzuri wa wanawake sio watu ambao wana kona kona nyingi. Hata hao wanaokamatwa unakuta ni mtu tu hajui.
Amefunga kajiwe kaka, amekuta pale afande yupo, wewe ni mtoroshaji, tunakukamata. Lakini kwa kweli wanawake ni waaminifu. Serikali hii itawaunga mkono na maeneo mengine yapo, tutayatafuta tuwapatie. Na Franone, utaratibu huu uliouweka umenifurahisha sana. Wa watu waje hapa waokote wanachopata, waendelee kuwaletea, na tumekubaliana na yeye kadri production inavyoendelea, kuna mawe mengine tutaanzisha kamnada kandani, mabroka wanaenda wananunua, wapate vimawe vizuri wauze, wapate hela kidogo kutoka kwenye mgodi wa Franone. Angekuwa mgeni haya maneno tusingemwambia. Angetuambia sheria ni hii, madini ni ya kwangu, msinipangie. Lakini kwa sababu ni Mswahili mwenzetu, anajua hali zetu, watu wote tunataka tupambane na njaa na umaskini, anatuunga mkono. Sasa lakini wanatokea watu wengine na vineno vineno, waacheni waseme, si ndio jamani? Ni kawaida duniani watu kusema. Nani hapa hajawahi kusemwa? Si ndio jamani? Lakini kazi moja, kila mtu anahitaji kuungwa mkono. Hata mwekezaji huyu anahitaji kuungwa mkono, si ndio jamani?
Bila kusahau mbunge wangu Mheshimiwa Simba wa Manyara Ngoni Sendeka. Kwa kweli mheshimiwa, tunashukuru uwepo wako na karibu tutembelee. Asanteni sana.